Katika kutekeleza malengo mapana ya serikali kuhusu kuimarisha mifumo na kuongeza ufanisi na uwajibikaji kwa watumishi wa umma, ofisi yangu imejenga mfumo wa kielektroniki kwa daftari la huduma la serikali, Government Service Directory GSD, ambao lengo la kuanzishwa daftari hili ni kuongeza ufanisi na uwazi katika taarifa zote za huduma kuanzia michakato ya huduma hadi gharama zake. Taarifa zinazopatikana katika daftari hizi zinabainisha huduma itolewayo na taasisi husika, vigezo na masharti ya kupata huduma hizo, taratibu za kupata huduma, gharama za huduma hizo kama zipo. Lakini pia daftari hilo linaonyesha vituo au mahala panapotolewa huduma, njia za mawasiliano na utaratibu wa kutoa maoni, malalamiko, pongezi au mapendekezo. Labda hapa nieleze tena vizuri ipate kueleweka vizuri. Nafikiri wengi mnafahamu zamani tulikuwa na zile zinaitwa nini zile za posta zile. Zinaitwaje? Hizo no. Vile vitabu vile ambavyo vinakuwa na simu, ukitaka kujua Ridhiwani simu yake directory eh? Kumbe Kiingereza tunaongea siku nyingi. Wake naona mmezungumza directory. Zile directory. Zile directory kama ambavyo zilikuwepo katika mfumo wa karatasi. Sasa serikali imekuja na mfumo ambao zile ziko katika elektroniki. Unajua siku hizi wengi kutembea na yale mabuku makubwa makubwa hatuwezi. Lakini ile directory ambayo imetengenezwa sasa na serikali inakusaidia. Kwa mfano, let's say unataka kupata huduma labda kujua maendeleo ya mtoto wako katika shule, lakini hujui shule unaifikiaje. Maanake utakwenda kwenye Wizara ya Elimu. Ukishaenda kwenye Wizara ya Elimu, Wizara ya Elimu itakuelekeza kwamba bwana, unachotafuta maybe kinapatikana labda baraza la mitihani kwa mfano. Utakwenda kwenye baraza la mitihani, utaona pale katika baraza la mitihani nani hasa anayehusika na eneo hilo. Utakwenda katika eneo lake. Ndivyo hivyo mpango huu unavyofanya kazi. Kwa hiyo directory hii inakusaidia kukupa taarifa juu ya nini ambacho unakitaka, lakini pia huduma zinazopatikana katika eneo hilo. Kwa mfano, wakati mwingine unaweza usijue labda mimi labda napataje matokeo ya mwanangu, labda hujui huko kama kuna kitu kinaitwa baraza la mitihani. Kwa hiyo nao pia ukiandika kwa directory itakuelekeza mpaka sehemu ambayo unafika. Kwa hiyo ni jambo kubwa na ni mfumo ambao kwa kweli sasa hivi wanasema kila kitu kiko kiganjani. Yaani uhitaji kutoka sasa uende kule posta ukachukue libuku lile likubwa, alafu unasoma, alafu unakuta kwamba kuna namba imekosekana, unaanza kujiuliza naipataje. Lakini huu mfumo uko vizuri na umefanywa kazi, na nataka niseme katika jambo hili, jamani, mambo yote haya yamefanywa na vijana wenu wa Kitanzania. Yaani vijana, tuna timu ya vijana pale katika IGA, vijana ambao wako very smart, wanaweza na wanafanya kazi kubwa. Kwa hiyo ni jambo la kujipongeza kwa sababu manpower tulionayo tunaitumia vizuri na ni vijana wa Kitanzania wanafanya kazi hii. Ndugu waandishi wa habari, matumizi ya daftari hili la kudumu yanalenga kuendana na mahitaji ya vijana ambao ni kizazi cha kidigitali na ndicho kinachounda sehemu kubwa ya Watanzania. Serikali inatambua hilo. Hivyo wananchi wataweza kupata huduma za taasisi za umma kwa urahisi na kwa wakati, na pia kuongeza fursa za kunufaika na kujiletea maendeleo. Ndugu wanahabari, katika kuhakikisha kwamba watumishi wa umma wanawajibika kikamilifu kutoa huduma bora kwa wananchi, serikali kupitia Ofisi ya Rais Management ya Watumishi wa Umma na Utawala Bora ilisanifu na kujenga mfumo wa kielektroniki wa usimamizi wa utendaji kazi wa watumishi wa umma na taasisi unaojulikana kama PEPMIS, ambao baadaye ulibadilishwa jina na kuitwa e-utendaji. Labda na hapa maana napataga maswali mengi sana. Hii PEPMIS ndo nini? PIPMIS ndo nini? PEPMIS tunapima individuals. Yaani kama mimi Ridhiwani hapa, si nimekuja hapa kufanya hii press conference, na hii ni ndani ya adidurejea za kazi yangu inatakiwa hivi. Kwa hiyo manake hapa mimi nikiingia kwenye PEPMIS yangu pale nimetiki. Lakini collection ya taarifa za wizara nzima au idara yako yote, sasa zile zinakuwa ni taarifa za idara au wizara, ndiyo kwenye lugha ya kimfumo huku inaitwa PIPMIS. Huku unazungumzia individual, huku unazungumzia taasisi. Kwa hiyo yale matokeo ya kazi, kwa mfano kama labda let's say kwenye hapa kwa mfano habari maelezo, tunaye katibu mkuu wa habari, tunaye huyu ambaye ndio msemaji mkuu wa serikali, Lakini pia tunaye dada yangu hapa ambaye yeye ndio mratibu, lakini pia tuna mwingine ambaye ndio anaandaa hizi mic. Kuna mwingine ambaye anatengeneza hili bango hapa. Sasa PEPMIS kwa maana ile PE inamzungumzia dada hapa anafanya kazi yeye kama yeye. Hiyo ndio PEPMIS. Bwana Msigwa akifanya kazi zake yeye kama yeye ni PEPMIS. Huyu anayetengeneza bango nyuma hapa akifanya kazi yeye kama yeye kutengeneza bango ni PEPMIS. Lakini wote hawa watatu ndio wanaitwa nini? PIPMIS. Kwa maana taarifa za watu watatu hawa ndio nakuwa mjumuisho wake, ndio nakuwa ndio taarifa za ofisi yao. Kwa hiyo PEPMIS ni individual, PIPMIS ni watu wote kwa jumla. Kwa hiyo huu ambao sasa tumebadilisha jina tunaita e-utendaji, tangu kuanzishwa kwake mwaka 2023-24, zaidi ya asilimia 84 ya watumishi wa umma na asilimia 93 ya taasisi za umma zinatumia mfumo huu. Hatua hii imewezesha serikali kubaini hali ya usimamizi ya utendaji kazi katika utumishi wa umma, kiwango cha utendaji kazi kwa watumishi wa umma na taasisi zake katika kipindi cha wiki, mwezi, robo mwaka, nusu mwaka na mwaka. Yaani taarifa ilivyo inajazwa almost karibu kila siku. Ukifanya kazi unajaza, ukifanya kazi unajaza. Kwa hiyo baada ya muda fulani tunaweza tukajua kwamba bwana, labda pale habari maelezo pale kama shida ni nani, kwamba bwana huyu mbona anaye tunaona kila siku kazi zinafanyika, lakini kuna huyu ambaye anaandaa maiki mbona hatumuoni kwenye PEPMIS yake. Sasa sisi kwetu tutauliza tu kwamba maelezo, bwana kuna mtu hapa ambaye kazi yake ni kuandaa maiki, lakini tukitazama kwenye PEPMIS huku huyu mtu inaonekana amefanya kazi siku moja, siku ya pili hajafanya, na tumeona kuna press imefanyika. Vipi tatizo? Kwa hiyo hawa watatuambia kwamba bwana, unajua pale sisi kuna meza moja pale, ukishaweka maiki ndio zimekaa mpaka atakapotoka Mungu mwenyewe atakapoamua kuita dunia yake. Sasa hapo tukishaona sasa, kumbe hii sasa pale sisi inaweza kutuambia sisi ambao tunasimamia utumishi wa umma kwamba basi hii PEPMIS ya huyu bwana ujazaji wake uwe katika style gani. Hayo ndio ambayo tunasema yatakuwa ni maboresho kutokana na collection ya hizi taarifa ambazo zinapatikana. Lakini pia inatusaidia kuweza kujua mwenendo wa taasisi au mtu katika kipindi hivi ambavyo nimesema, ndani ya robo mwaka, ndani ya wiki, ndani ya mwezi, na tunaweza kujua kwamba performance ikoje, na inatusaidia pia wakati mwingine kujua, inasema ile kwa lugha ya Kiingereza performance indicators, ili kuweza kusaidia utumishi wa umma ukae vizuri.